Mradi huu utakuwa na jumla ya stesheni 10. Stesheni zote zitatoa huduma ya kusafirisha abiria na stesheni 5 zitatoa huduma ya kusafirisha mizigo. Usanifu wa stesheni za abiria umezingatia uhitaji kwa kuwa na shughuli nyingine za kibiashara kama maduka, mabenki, migahawa na kadhalika. Vile vile kwenye stesheni ya Fella na ya Shinyanga kutakuwa na vyumba baridi kwa maana ya cold rooms kwa ajili ya usafirishaji wa minofu ya samaki na nyama. Stesheni ya Mwanza yenye ukubwa wa mita za mraba 12,000, hii itakuwa inachukua abiria na mizigo. Stesheni ya Fella ina ukubwa wa mita za mraba 2,500, hii itakuwa inachukua abiria na mizigo. Stesheni ya Mantare ina ukubwa wa mita za mraba 1,100, hii itakuwa ni kwa ajili ya abiria tu. Aidha, mkandarasi ameajiri vibarua 845 ambao wanaendelea na kazi za ujenzi wa kambi unaoendelea. Hadi sasa Watanzania 1776 wameajiriwa kwenye mradi huu wa kipande cha tano, ambao ni sawa na asilimia 11.84 ya ajira rasmi zinazotarajiwa kwenye mradi huu. Aidha, mkandarasi kwa kushirikiana na TRC ameendelea kutoa mafunzo ya usalama mahali pa kazi kwa wafanyakazi wa Kitanzania wanaoshiriki katika kazi za ujenzi wa reli kutoka Mwanza hadi Isaka. Shirika la reli linaendelea kuweka kanzidata ya Watanzania wote wanaoshiriki katika ujenzi wa SGR wakiwemo vibarua ili waendelee kutumika wakati wa matengenezo ya reli baada ya ujenzi kukamilika.
Wako mbele kidogo kwa point kama ulivyosema. Wako walitakiwa wawe 3 point something percent, wako 4 point. Ina maana wako ahead. Kuna vitu vimemalizika mapema kabla ya, ambayo ni dalili nzuri ya kwamba mradi hautachelewa. Lakini kama kawaida, inawezekana wakati wa kiangazi wamekwenda kasi sana, ikija mvua wajui mvua zitakuja zikoje, inaweza ika slow down. Kwa hiyo wao wa take advantage tu ya muda kwamba wanapopata nafasi wamalize hiyo kazi mapema badala ya kusubiri mvua au kusubiri jua. Hatuwezi kupendelea mwajiri sana na hatuwezi kumpendelea mlalamikaji sana, lakini mara nyingi kwenye mikataba yote tunayowekeana sahihi nao utakuta wameambiwa watumie local content, na local content ina maana ni pamoja na labor. Kama kuna mihogo haiko hapa, sioni kwa nini aagize mihogo kutoka Tabora. Nadhani ndio maana halisi ya local content. Sasa lakini kuna wakati inafika hiyo local content, kuna wana dosari wanashindwa kuelewana. Aliyepewa kwa ajili anapatana na wale wenye viti, wanaandika barua, wanagonga mihuri, kumbe ukija kufuatilia huyu mtu kweli sio wa hapo. Kwa hiyo hiyo ni human, tunasema human factor.
Katika mradi huu ni kweli ni mradi mkubwa na una manufaa makubwa katika wilaya yetu ya Misungwi, kwa sababu kwanza, kama mnavyofahamu, hapa patakuwa ni stesheni, lakini pia patatumika kama karakana kuu ya kuweza kufanya maintenance ya mitambo hii ya reli ya kisasa. Tunategemea katika mradi huu ajira zitapatikana kwa vijana wetu, na kwa maana ya ajira za ndani, ajira kwa mamalishe, babalishe katika kutoa chakula. Lakini pia huu mradi kwa sababu itakuwa ni kituo kikubwa hapa, tunaweza kuona kwamba utakuwa na manufaa kwa nchi za jirani, kwa sababu mizigo mingi inaweza ikaletwa ikashushiwa hapa, ikaweza kusafiri kupitia Kigongo Feri kule na kwenda katika nchi jirani Uganda na Burundi vile vile. Sasa sisi tunaona kwamba ndani ya wilaya tuna mradi mkubwa ambao utakuwa na mwingiliano wa watu wengi, maanake uchumi katika eneo letu utaenda kupanda na kuleta kipato kwa ajili ya wanamisungwi.